Jumba la kibiashara la South End Mall lililo katika barabara la Lang'ata limebomolewa leo asubuhi na halmashauri ya mazingira nchini NEMA baada ya kukiuka sheria za ujenzi na kujenga kwenye njia ya mto. NEMA iko katika harakati za kubomoa bomoa nyumba zilizojengwa karibu na njia za mito ili kuhifadhi mazingira.
Jumba hili la mamilioni ya pesa limesalia kuwa vifusi baada ya mamlaka ya utunzaji mazingira nchini NEMA kulibomoa Jumatano asubuhi kwa kile wanachotaja ni kukiuka sheria za mazingira. Ubomoaji huo unaoendelea unalenga takriban nyumba 4,000 zilizojengwa karibu na mito au mita chache na mito. Shughuli hiyo ambayo inatarajiwa kuendelea kwa muda wa miezi miwili ilianza Jumatatu maeneo ya Kileleshwa ambapo walibomoa jumba la Java na kuta ndefu zilizozingira majumba ya kifahari. Kulingana na walioathirika kufuatia ubomoaji huo, wanasema hawakupewa ilani ya kuhama na inahuzunisha sana kuona mamilioni ya pesa yaliyopotea kufuatia ubomoaji huo.
More than 15 million in losses, yes.
Zenye zimekuwa looted.
Okay, looted maybe, I don't know what has been looted, but the amount of damage upstairs from the rushed eviction, we literally were woken up today morning and told that the building is going down. So we rushed down and we had no idea this was happening.
We haven't been notified about this at all. It was a normal working day. We came in in the morning to have our staff meeting, and then all of a sudden people are calling us, telling us they're busy demolishing the property. So I find it very unfair. And even right now, as we're talking, things are being stolen from us. People are just running. I just came from the police station. It's really crazy. And it's not fair to us because we weren't told about it. The owner of this building was probably told, but we didn't tell the tenants.
Wapita njia walisalia wakijiangalilia kwa umbali wasikaribie jengo hilo kutokana na ulinzi mkali uliokuwa umewekwa hapo ili kuzuia wizi wa bidhaa na maafa. Haya ndio mabaki yaliyosalia baada ya jumba hili la South End Mall lililoko Lang'ata kubomolewa na shirika la NEMA baada ya kukiuka sheria za kujenga. Jamio Kiboi, KUTV, Nairobi.